Sasa ili neno mali zake kwao ingekuwa ni lugha ya sasa, ndio lugha inaitwa mtaji. Yaani kwa mfano umepewa mtaji, umepewa mtaji, huyu ana mtaji, au umeutafuta mwenyewe. Umesema ninafanya kazi miaka 5 kwenye kampuni fulani na save nusu ya mshahara kwa miaka yote 5. Baada ya hapo naacha kazi, na resign, nachukua na mafao yangu, naanzia hapo. Tufanye kwamba umejitesa hivyo na umeweza, au umemuomba ndugu, au umechangiwa na familia, vyovyote utakavyofanya kama njia ya ku raise capital na umepata ule mtaji, ni mali. Yaani chochote ulichonacho mkononi, iwe 10,000, 50,000, ili uweze kuifanya igeuke kuwa biashara, usiite jina la inavyohesabika au kusomeka. Unapaswa kusema nina nini? Nina mali. Sio nina mtaji, nina mali. Sio laki moja, sio nina kamtaji karaki hapa. Ukishakaita karaki umeharibu, una mali. Wewe shilingi 30,000 sio mali. Nasema yani kwa kweli namshukuru Mungu na kama ka shilingi 30,000. Ka shilingi 30,000 hadi wewe mwenyewe kamekataa kuwa ka kitu kama maana kwenye akili yako. Unatakaje kaje kageuze dunia? Una tofauti na yule mwenye talanta moja. Alisema kwa kuwa ni moja tu. Nafikiri yeye moyoni mwake alitaka apewe kama 5. Naamini kabisa moja kati ya sababu kwa nini kufanya biashara aliona ni moja. Akasema kwa kuwa ni kamoja tu, acha nikatunze tusije katafutiana matatizo na bosi. Nije kufungwa kwa ajili ya talanta moja ndio nini sasa? Hamna, acha nifikie kija ninamrudishia. Ndio ile moja alikuwa anaimanage, anaiweza kabisa. Ukimpa zaidi ya moja anachanganyikiwa. Ndio maana muda wote hakuwahi kwenda kuifukua. Kwa sababu anaiweza. Ka talanta kamoja tu, bosi naye wenzangu kawapa 5, mwingine kampa 2, mimi kamoja. Jinga huu. Eti kama ambavyo wengi ndivyo mnavyofanya. Na shilingi 20,000 20 nitafanya nini sasa? Hizi chips 5 tu hizi. Hiyo hiyo unaita chips 5, kuna mtu mwenzako anaona tray ya mayai. Mwenzako anaona visado vitatu vya nyanya. Yaani kumbe tunaona tofauti. Shida sio hela, shida sio talanta moja, mbili wala tano. Ni namna unavyotreat ulichonacho mkononi. Na hili sio kosa lako la kupuuza na kudharau mtaji ukiona ni mdogo. Hili ni kosa la watu wote ambao Mungu aliwahi kubadilisha maisha yao. Kila mtu ambaye Mungu atambadilisha kwenye biashara, atabadilisha biashara yako, lazima utoke kwenye kuangalia kiasi, uanze kuangalia una mali, sio kiasi. Toa macho kwenye nina shilingi 5,000, nina shilingi 10,000, na shilingi 50,000, nina laki moja. Hiyo sio laki moja. Laki moja ni jina la juu la Mungu, la cover aliyotumia Mungu kuficha mali. Ndani kuna mali, ila nje Mungu ameandika kiasi hicho ili kuwapumbaza watu wasije wakakuibia. Wakijua uhalisia kwamba hizi ni bilioni 10 miaka 5 ijayo, watakunyang'anya au watafanya mambo fulani ya kuzuia. Kwa Mungu anachokifanya, analetaga kidogo kwa makusudi, na hata wewe unaona ni kidogo, lakini kiukweli sio kidogo. Kinatosha kugeuza maisha yako. Nitakupa mifano mitatu ya Biblia ya watu waliokuwa na kidogo, na hicho hicho kidogo walipofunguliwa macho waone kama Mungu, kiligeuka kuwa upenyo wao wa kibiashara au wa kimaisha. Wa kwanza ni mwanamke mjane wa Sarepta. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nakupa mifano mitatu, nimekuahidi mwenyewe, lazima ipatikane. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mwanamke mjane wa Sarepta. Huyu mwanamke alikuwa na changamoto ya kiuchumi kama ulivyo wewe, lakini mwisho wa siku aliishia kuwa mfanyabiashara, si ndio? Alikuwa na kipawa cha biashara ila hajawahi kufanya biashara. Kama ambavyo inawezekana wewe hujawahi kuanza biashara, umekuja leo kwa sababu umeambiwa hata ambao hawajaanza waje. Kilichopelekea aingie kwenye biashara ni hali ngumu aliyokutana nayo. Mume wake amekopa, alafu anayedai amekuja kuchukua watoto. Kwa hiyo moja kati ya masuluhisho ambayo Mungu alimpa ni kumfungua macho, kumuonesha kwamba yeye ni mfanyabiashara ingawa hajaanza kuzalisha. Kumbe kunaweza kuwa na mtu ni mfanyabiashara, ila Mungu anaweza akakuletea hali ngumu ili uanze biashara, changamoto fulani ili uanze biashara. Kwa hiyo walipokuja anataka kuchukua watoto, akakimbilia kwa Elisha. Nafikiri alitaka hela za sadaka, kwamba huwa tunatoa zaka na sadaka ya nabii na shukurani na dhabihu.
Na mimi huwa tunatoa. Kwa hiyo ninaamini kwamba kazi ya kanisa mojawapo ni kusaidia washirika. Kwa hiyo kama jambo ni la hela, alihitaji maombi. Toeni kwenye akiba ya kanisa mnikwamue. Alafu cha pili, mume wangu alikuwa mfanyakazi wenu. Ametumika chini yenu kwa uaminifu. Sasa hii ni kesi yenu hii. Kwa yule mama hakwenda kutafuta suluhu ya tatizo, alikwenda kulalamikia kanisa na kanisa litafute hela limpe. Yeye asifanye kitu, apewe hela akwamue tatizo lake, yeye asihusike, yeye asiwe sehemu ya suluhu. Elisha akamwambia, subiri, Mungu ananiambia nikuulize una nini nyumbani mwako? Sio huko nyumbani kwa Bwana. Kwako. Mama akasemaje? Nina chupa ndogo ya mafuta. Akusema nina mafuta, alisema nina chupa, sina kitu kwanza. Alisema kwanza sina kitu isipokuwa au hila chupa ya mafuta. Kizungu anasema small bottle of oil. Hapa Kiswahili anasema ndogo, anasema chupa ya mafuta. Ila kule ni ndogo, small bottle. Yaani mwenyewe neno small bottle maana ameshapuuza. Kati ya vitu ambavyo anaviona Mungu anaweza akavitumia geuza maisha yake, chupa haimo. Kwa sababu yale mafuta yalikuwa ni ya kula. Kwa hiyo kwenye vipimo vyake yanafaa kula milo miwili mitatu yaishe. Sio, umenielewa? Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinazuia watu wasipenye ni kuita mtaji jina lisilokuwa sahihi. Unasema kashinge 20,000 haka, na kama kashinge 20,000 sasa nitafanyia nini? Hii 15,000 itafanya nini? Ukishaanza kuita jina la udogo, na kama utakavyoita ndivyo itakavyokuwa jina lake hata leo. Moja kati ya vitu Mungu ametupa vya ajabu ambavyo viko tangu sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kuita kitu jina likawa jina lake hata milele. Unaita, unasema, ukisema huu ni mtaji wangu wa biashara, hata iwe shilingi 10,000, ni mtaji wangu wa biashara, sio shilingi 10,000, mtaji wangu wa biashara. Ndivyo itakavyokuwa hata leo. Yaani manake utakuwa mtaji wa biashara, hauruhusi kufa kwa sababu wewe si upo. Muda wote ulio hai, huu ni mtaji wako wa biashara, sio shilingi 10,000. Ila ukisema nina shilingi 10,000, shilingi 10,000 inaruhusiwa kumongonyoka hadi ikabaki zero. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili nafikiri, maandiko yanasema Mungu akawaleta wanyama wote mbele za Adamu aone atakavyo waita. Na kama alivyowaita Adamu, yakawa majina yao hata leo. Mwanadamu amepewa uwezo wa kuita kitu jina kikawa hivyo. Wale waliooa wadada wote ambao sio ndugu zako, ambao ulikuwa unaita dada fulani, ukachagua mmoja ukasema huyu ni mke wangu, ni dada zako hata leo. Sio kwamba hawafai kuoa, yani ulivyowaita. Kuanzia kwako na kwao, kila mmoja ni kaka na dada hata leo. Ila kuna dada mmoja uliamua kumbadilisha jina, ukamuita mke, na ni mkeo mpaka leo. Mwanadamu ana uwezo wa kuviita vitu majina vikawa. Sio watu tu na mke na mme tu, chochote hadi hera. Unaweza kusema hizi ni milioni kadhaa zimekaa kwenye 100,000. Na ni hizo. Kwa sababu mwanadamu ana uwezo wa kukiita chochote jina fulani kikabadilika na kuumuka kuwa alivyokiita. Labda hiyo unaweza usiamini. Alipompokea mtoto Yesu mikononi mwake mzee Simoni, yeye alisemaje? Sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aondoke kwa amani, kwa sababu macho yangu yameona wokovu wako uliokwisha kuweka tayari kwa ajili ya ulimwengu wote. Alisema eti ameshika mkononi nini? Wokovu uliokwisha kuwekwa tayari kwa ajili ya ulimwengu. Wakati hapa ni katoto ka kiume ka Mariamu na nani? Na Yusufu. Wenzake wote wamesema Mariamu na Yusufu ameleta katoto kao kawekwa wakfu. Mwenzake amesema nimeona wokovu kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo jina aliloita mwenye mamlaka rohoni kuliko wengine ndio likawa jina la Yesu hata leo, ni mwokozi wa ulimwengu. Kwa pointi yangu ya msingi, acha kuita mtaji wako wa biashara jina ambalo alitaumua. Mimi napenda wale watu ambao unakuta anaita kanisa lake chini ya mti International Ministry. Yaani napenda sana hiyo, ni chini ya mti lakini International Ministry. Huenda miti yote iliyoko duniani utakuwa na kanisa chini yake. Imani yako ni kubwa sana kwamba kila penye mti kuna kanisa.